Na mtazamaji wa Amashi TV, karibu tena katika mwendelezo wa matukio, habari na mambo mbalimbali yanayohusu jamii. Na leo ninakuletea tukio ambalo limeacha watu wengi midomo wazi, haswa vijana wanaofanya biashara ndogo ndogo katika stendi ya mabasi ya John Kijazi hapa wilayani Korogwe, ambapo mwenyekiti wa UVCCM Korogwe mjini ameamua kusherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa na vijana na wafanyabiashara ndogo ndogo katika stendi hii ya mabasi, hali iliyosababisha vijana hao washindwe kuzuia hisia zao na kujikuta wakiwa wanashangilia na kufurahia tukio hilo.
Hapo soda zinachukuliwa tu, haijalishi ni za nani. Huyu ni kiongozi wa vijana, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Tunaona kweli anamwagiwa juisi, anamwagiwa soda, anamwagiwa mikorogo. Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kidogo kidogo, blaza, kidogo kidogo. Sogea basi kinyongo na wewe. Wazee sioni hapo. Sioni. Wewe! Shughuli kubwa sana hii. Michezo furaha, michezo. Ngoja kwanza. Usiwashe, usiwashe. Usiwashe, zima.
Naam, na mara baada ya mfululizo wa matukio yaliyojaa furaha, shangwe, ikiwemo kumwagiwa maji na juisi, kubebwa juu juu, kukata keki, vijana hawakusita kupoteza nguvu zao kulisukuma gari la kiongozi wao na kisha kupaza sauti na kusema haya.
Amefanya kitu kimoja cha busara kwa vijana wenzake, kwa sababu yeye ni kijana. Amekuja kuwahamasisha vijana, amekuja kuwainua, kuwatia hali pamoja na maisha yaliyokuwa ni magumu ndani ya stendi katika hali za biashara za kukimbiza, maana biashara hizi ndogo ndogo ni kazi ngumu sana, ambayo kwamba tunakimbizana na magari, tunakimbizana jinsi ambavyo mpaka unaweza kupata hata 2000 ni shida sana. Lakini kwa kweli yeye ameona asile happy birthday yake aweze kuja kama mwenyekiti wa UVCCM aje afanyie swala lake stendi, aweze kuhamasisha vijana wengine wa kike na wa kiume wote. Amekaa nao kwa pamoja, amezungumza nao, amesikia changamoto zao mbalimbali, zikiwemo changamoto mbalimbali za ushuru, ambao ushuru ni mkubwa sana, ambao kwamba vijana wamelalamika, wamesema kwamba 500 ni ushuru mkubwa sana, ikiwemo na changamoto nyingine, mikopo midogo midogo bado haijawafikia kama wao wajasiriamali wadogo wadogo, mikopo halmashauri, mikopo mbalimbali haijaweza kuwafikia. Zote wameziwasilisha hizo changamoto kwa mwenyekiti wa UVCCM hapa Korogwe. Mwenyekiti wa UVCCM yuko karibu sana na vijana, kwa sababu hata happy birthday yake ameamua kula na vijana ndani ya stendi, ambapo ni tumeona kwa mara ya kwanza, tumeona mtu aliyofanya hivyo ni yeye peke yake katika viongozi wote. Yeye ndo ameona nani, wengi watuona kama machokola, wengi watuona kama wabakaji, wengi watuona kama vibaka fulani, lakini yeye akaona hao hao Vibaka hao hao ambao wanaonekana kama hawana akili, niende nikale nao happy birthday, nikazungumze nao. Kwa kweli amefanya jambo tumeona kwetu sisi kama jambo la hekima, jambo la busara, kwa sababu ametuheshimu, ametupa bidhaa nyingi sana.
Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa vijana, kati ya leo siku yake ya kuzaliwa, tunamshukuru sana, tumesherekea, tunampenda sana CCM. CCM hoye! CCM hoye! Mwenyekiti wetu apewe muda mrefu sana wa kuishi. Amekuwa kiongozi bora sana, hamna mwingine ambaye atafikia namna kwa huyu jamaa. Ni kiongozi bora sana ambaye hampendi, naona huyo labda karogwa huyo. Yuko karibu sana, muda wote anatutembelea. Kaja leo katupa mpira hapa, tunaenda kusherehekea boli safi. Kwa nini uteseke?
Kwa ule mpira.
Usimpende kwa nini jamaa?
Bwana, mimi jina langu naitwa Shabani Mahonge. Bwana, mpongeza kijana mwenzangu kwa kusherehekea na vijana, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanapenda vijana. Wengine wazee wazee unakuta wanasherehekea wenyewe nyumbani kwao, kwenye mahoteli makubwa. Kile tumesherehekea naye vizuri. Tumshukuru Mungu kwa hilo pia, tuombea awe na afya njema, yani azidi kupenda sana vijana. Yaani sisi tuna furaha kubwa sana, yani tuna furaha kubwa sana kwa kutetea mpira, tumepata na kidogo nini hela kidogo tunazo pia. Tumwombea sana kwa hiyo.
Naitwa Moses Filipo Mgunga, nampenda sana kiongozi wa vijana CCM wilaya, anafanya makubwa, yuko karibu na vijana. Ni viongozi wachache sana ambao kama yeye. Kuna viongozi wengi aje kupita kama hivi, aje kufanya kama anavyofanya yeye. Wacha yeye, wako viongozi wengi sana, siwezi kuwataja, ila huyu kaona kafanya jambo jema sana kwetu sisi, kwa sababu naamini hakuna mtu ambaye alifikiria hii nafasi itakuwepo kwetu leo. Kuzaliwa kwake, furaha yake na sisi, mwagia maji mengine machafu, lakini mwingine angetafuta matajiri, watu wenye uwezo kama yeye, watu wakubwa, lakini ikaona sisi ndio wenzake wa kufurahi na sisi, kukata keki na sisi ni support kubwa sana kwetu. Tumesherehekea, tumefurahi sana, tumeenjoy sana, yuko karibu sana, yuko karibu, kwa sababu naamini wengi wana mawasiliano yake, vijana wengi kwenye changamoto ndogo ndogo, watu wanawasiliana naye, anakuja kutatua sehemu ya changamoto.
Okay. Aha.
Kwa hiyo yuko vizuri.
Hakuna shughuli inayokosa wageni. Akiwa katika pitapita zake, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Handeni akashuhudia tukio hilo la furaha, naye akaona aseme neno kwa vijana hao. Huku birthday boy, yani mwenyekiti wa UVCCM Korogwe mjini Dr. Moses Birumo akihitimisha kwa kueleza lengo na dhumuni ya yeye kusherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa na vijana hao.
Kwa majina anaitwa Shabani Ibn Lugendo, ni mwenyekiti wa vijana wa CCM wilaya ya Handeni.
Sogea vidumu.
Yaani hapo jirani yenu, baada ya kupita Bagamoyo kishaingia kwa Msala kwenda kote huko, mwenyekiti wa wilaya. Tunapakana upande wa Msala, tunapakana upande wa Mandela huko upande wa Segera. Kwa sisi ni majirani. Kwanza nimefurahi nimekuja Korogwe kwa mambo yangu binafsi, lakini nilipoingia nilikuwa na vijana wenzangu wako na jambo lao la furaha hapa. Nilikuwa nimsalimie rafiki yangu Birumo, mwenyekiti mwenzangu, mshauri wangu wa karibu sana. Kwa hiyo nilikuwa niwasalimie kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Niwapongeze sana kwa mshikamano wenu, kuendelea kuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini niwaombe muendelee kuwa na umoja huu. Kama kuna majambo, kuna changamoto, basi tupeleke sehemu husika. Kwa mfano tuko kwenye eneo la soko la stendi hapa. Pia kuna changamoto yote inajitokeza, basi muone mwenyekiti wa vijana aweze kupeleka sehemu husika. Tusiwe kama wale ambao wakipata changamoto basi wao ndio imekuwa ni shida, wanatangaza mtaani, wanalalamika. Hapana, tupunguze malalamiko. Tukiwa na changamoto yoyote, ndio mwenyekiti wa vijana yuko hapa, anaichukua anapeleka mahala husika.
Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Kiuhalisia ilikuwa ni sherekee, inawezekana kuna familia yangu au vipi, lakini nikasema hapana, nije nisherekee na vijana wenzangu ambao wanajishughulisha na kazi ndogo ndogo za ujasiriamali katika stendi yetu mpya. Lakini lengo haswa ni kuendelea kuwa karibu na vijana na kuwaelezea mambo makubwa ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya chama pendwa, chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi. Na leo tumeweza kupata maongezi ya mawili matatu, tumepokea changamoto kutoka kwa vijana wa stand na nimewaahidi kwa kuwa leo tumekuja kukata keki pamoja na kunywa, basi siku nyingine tutapanga ziara rasmi kwa ajili ya kuja kusikiza changamoto zao. Lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo walikuwa wamezisema, mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana nimeweza kuzitatua hapo hapo, ikiwemo Changamoto ya kupata vifaa vya michezo, leo nimegawa hapa vifaa vya michezo ikiwemo mpira, lakini pia changamoto nyingine ambazo kwa stendi kufanya kazi usiku, na nimewambia hilo jambo lipo katika mikakati madhubuti kwa ajili ya stendi kufanya kazi usiku. Lakini lengo mahususi kabisa ni kuendelea kumtangaza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya dhima na azma kubwa sana ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kumuunga mkono katika juhudi zake anazozifanya katika nchi yetu ya Tanzania, lakini bila kusahau kuendelea kuhinikiza ile mitano tena na ikiwezekana hata 10 kwa ajili ya uongozi wake. Tunaamini kabisa atakapopata uongozi tena kwa awamu nyingine atakwenda kufanya mambo makubwa ambayo mpaka sasa amekwenda kuyafanya, basi atakwenda kuimarishia maendeleo makubwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Nikiripoti kutoka hapa stendi mpya mabasi ya John Kijazi iliyopo hapa halmashauri ya Korogwe mjini mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.